Wengi wetu tunatumia internet kwa matumizi ya kujifunza na kuenjoy mambo mbalimbali. Lakini kitu ambacho hatujui ni kwamba internet haijaishia sehemu ambayo tumezoea kuiona kila siku. Kuna vitu vya ajabu sana kwenye internet. Kaa hapo hapo uweze kufahamu kuhusu upande wa pili na wa ajabu wa internet. Karibu sana. Kabla hatujafika mbali, tungependa tuweze kueleweshana mambo madogo madogo kuhusu internet. Web au kama wengi tunavyopenda kuita internet imegawanyika katika madaraja matatu. Well, ni madaraja mawili lakini tunasema matatu kwa sababu kuna daraja lingine liko ndani ya daraja lingine lakini linajitegemea. Madaraja hayo ni surface web, deep web na dark web. Sasa surface web ni daraja linalojitegemea na deep web ni daraja linalojitegemea, lakini dark web ni daraja linalojitegemea lakini liko ndani ya deep web. Tuchukulie mfano wa bahari. Surface web ndio upande wa juu wa bahari ambao kila mtu anaweza kuuona. Wengi tunaweza tukaenda baharini tukaona upande wa juu wa bahari, tunaweza tukaona mawimbi yale, si ndio? Basi hiyo ni surface web. Deep web ipo kwenye kina kirefu ambacho sio rahisi kuona, na dark web ndiyo chini kabisa ya bahari. Surface web au surface internet ndiyo tunatumia kila siku. Ina asilimia 5 tu ya jumla ya ukubwa wa web kiujumla. Wataalamu wanasema deep web ina ukubwa mara 500 ya surface web, na deep web ndiyo inatumika sana kwa ajili ya makampuni kama vile Facebook, Gmail, Twitter, Instagram kuhifadhi data za watumiaji wa mitandao hiyo, passwords, majina, locations na kadhalika. Dark web kama jina lake linavyotamkwa ndiyo sehemu ambayo maovu mengi duniani yanatendeka kama vile biashara ya silaha, madawa ya kulevya, wezi, majasusi na kadhalika. Watu hawa wanatumia dark web kwa sababu ni ngumu sana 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 kukamatwa, ingawa inawezekana. Hii inatokana na aina ya utumiaji wa pesa unaotumika katika sehemu hizo. Wengi wanaofanya biashara haramu katika dark web wanatumia cryptocurrency, au kama umeshawahi kusikia kuhusu Bitcoin, basi hiyo ndiyo aina ya malipo inayotumika. Sababu kuu ya wao kutumia aina hiyo ya fedha ni kwa sababu haiwezi kuwa tracked na mtu yoyote. Haiwezekani kujua imetoka kwa nani, imeenda kwa nani, imesainiwa na nani, wala jina la mtu kuonekana. Hauwezi kuingia kwenye dark web kama unavyoingia kwenye surface web, nikimaanisha internet ya kawaida tunayotumia kila siku. Ili uweze kuingia kwenye dark web lazima uwe na kifaa maalum. Unaweza ukadhani ni gharama sana kufanya biashara kwenye dark web kama au watu wanaofanya biashara hizo haramu, lakini sio kama unavyodhani. Wengi wanaokimbilia huko ni kwa sababu ya urahisi wa vitu vya wizi. Mfano, kuna kipindi akaunti za Uber zilikuwa zinauzwa kwa shilingi 2,000 tu, ambazo akaunti hizo zote zilikuwa zimeibiwa. Pia kuna kipindi kadi za benki zilikuwa zinauzwa mpaka shilingi 5,000 tu, ambazo huwa zinakuwa na pesa ndani yake. Kumbuka, deep web unaweza kutafuta vitu ambavyo kwenye surface web hauwezi kuvipata, lakini ndani ya deep web kuna dark web ambayo hiyo sio sehemu ambayo unashauriwa kama mtu wa kawaida kuweza kuitembelea, labda uwe na biashara zako ambazo pia zitakuwa ni haramu. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana kama unataka kujifunza kuhusu dark web, kwa sababu sio sehemu nzuri ya kuitembelea. Na video hii tunafanya kwa sababu ya kuelimishana, lakini siwashauri uweze ukatembelea kwenye dark web. Kutembelea deep web sio kinyume cha sheria, ila mambo yanayotendeka kwenye deep web ndiyo kinyume cha sheria. Google kama unavyoifahamu inasemekana kuwa na asilimia 4 mpaka 16 ya majibu utakayokuwa unatafuta, na asilimia hiyo ina jumla ya majibu trilioni 3 kutoka katika kurasa za mitandao mbalimbali. Kutokana na research iliyofanyika mwaka 2001 na chuo cha California, iligunduliwa kuwa deep web ina jumla ya data petabyte 7.5, ambapo petabyte moja ni sawa na GB milioni 1.
Mnamo mwaka 2015 research ya pili ikafanyika tena na ikagunduliwa kuwa jumla ya data za deep web ni hexabyte milioni 1 ambayo ni sawa na petabyte bilioni 1. Fanya mahesabu utajua ni kwa kiasi gani. Mpaka leo tunatumaini kutakuwa na ongezeko la hali ya juu ya data zilizopo kwenye deep web. Zaidi ya hapo, watu wanaoingia kwenye dark web wanakuwa wanatafuta huduma mbalimbali ambazo kwa hali ya kawaida huwezi kufanya kirahisi huduma hizo. Huduma hizo ni kama vile kupata hackers, waigizaji wa picha za ngono wakiwa na umri mdogo, biashara ya kuuza binadamu, biashara ya kuuza silaha na kadhalika. Serikali za nchi mbalimbali wakishirikiana na makundi ya wataalamu wa mambo ya internet wamekuwa wakifunga mitandao inayofanya biashara hizo haramu moja baada ya nyingine, ingawa kila siku kikundi kipya kinaibuka. Serikali zinaongeza nguvu kuzuia mambo hayo yasiweze kutendeka. Kuna stori nyingi zaidi zinazosisimua kuhusiana na hii dark web. Hata hivyo, tunataka kuanzisha series video zinazohusu dark web na deep web. Kama umevutiwa na mada hii, basi usahau comment hapo chini ili tuweze kufahamu kama unahitaji au la. Na kama unataka kujifunza zaidi, kuna baadhi ya vitabu ambavyo tumevilink kwenye description, unaweza ukasoma na kuweza kujifunza kwa mapana zaidi kuhusu swala hili la dark web na deep web. Tutaonana tena siku nyingine. Hakikisha una subscribe, hakikisha una like video hii kama umeipenda. Kwa heri.